Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, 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 ni wewe Bwana.
Yesu wa Nazareth.
Haleluya.
Wa kuabudiwa ni wewe,
Ni wewe Baba.
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe,
Oh, ni wewe Baba, wewe
kuabudiwa ni wewe,
peke yako, hatuna mwingine tena
ni wewe, kuabudiwa
ila wewe tu Bwana. Yesu, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, oh. Ni wewe peke yako unastahili.
Ni wewe wa kuabudiwa ni wewe.
Oh, ni wewe Baba wastahili, ni wewe. Oh, ni wewe Yesu wastahili, ni wewe, ni wewe Baba wastahili, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe Baba. Haleluya. Asante Yesu.
Kuabudiwa ni wewe,
Wastahili. Haleluya.
kuabudiwa ni wewe,
Oh, ni wewe Baba, wewe Yesu, wewe unastahili kuabudiwa peke yako.
kuabudiwa kuabudiwa ni
Father, in the mighty
Baba wa kupewa sifa na utukufu na heshima.
usituache, usitupungukie kwa jina la Yesu. Neema yako, neema yako, baraka zako zikatufunike kwa jina la Yesu.
Kupewa sifa
Urashakaribos, katika jina la Yesu,
mwenye nguvu. Oh.
katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Mungu, wewe peke yako unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili wewe mwamba wa miamba, unastahili kuinuliwa, unastahili kusujudiwa mahali hapa, unastahili sifa za mioyo yetu, unastahili Mungu uliyezifanya mbingu na nchi.
Nenda mbele za Bwana sasa, omba, omba kwa ajili ya neno, kwa jina la Yesu. Mkaribishe Roho Mtakatifu katika moyo wako. Mwambie Bwana nitembelee, mwambie Bwana nifundishe, mwambie Bwana nielekeze. Natamani kubadilika, natamani kukupendeza wewe. Roho Mtakatifu, naomba unitumie kama upendavyo. Watoto wako wanahitaji kukujua wewe, katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa sababu uko mahali hapa.
Ai mafuraba sirikaya katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, usiacha kutuongoza. Asante, usiacha kusema na kila mmoja.
Baba, usituache. Baba, usitupungukie, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Oh, wakupewa sifa.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilia tena kwa makofi na vigelegele.
Tunamshukuru Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uzima huu ambao ametupa. Na leo tupo nyumbani mwake, si kwa namna ya akili za kibinadamu, bali yeye ametuwezesha. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi ya kumtaka Mungu pamoja na nguvu zake, lakini kumwomba Mungu uamsho. Nilipokuwa najaribu kumuuliza Mungu, tuna muda mrefu sasa, yapata karibu mwezi wa 4 kama sikosei, tumeendelea kumtaka Mungu pamoja na nguvu zake, na nikamuuliza Mungu, kwa nini sijaona mabadiliko ya kutosha, pamoja na kwamba mimi binafsi ninahisi nguvu za Mungu, ninahisi uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, lakini bado kwa mtu mmoja mmoja sijaona mabadiliko ya kutosha. Kati naendelea kutafakari na kumuuliza Mungu, Mungu akaniambia nguvu wanazo, kama nilivyokuwa mimi ni Mungu na wala sio mtu hata niseme uongo. Nguvu nimeachilia kwao, lakini tatizo wanalo wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema sisi tukikaa ndani yake na maneno yake akakaa ndani yetu, tuombe tutakalo lote, yeye atafanya. Na hicho ndicho kitu ambacho Mungu amekiangalia kwetu, kwamba tumeomba kwa kutumia neno lake, kwa kuliamini neno lake tumeomba, na Mungu ameachilia hizo nguvu, ameachilia hizo nguvu, lakini matokeo hayaonekani kwa sababu watu hawajachukua hatua. Watu hawajachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni uwe na uhakika ya mambo yanayotarajiwa. Tumeomba nguvu za Mungu. Lazima uamini kwamba hizo nguvu tayari umepewa. Lazima uamini. Lakini anakuambia ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani huwezi kuziona kwa macho hizo nguvu ambazo Mungu amekupa, lakini utakapoingia kwenye kuzitendea kazi ndipo utakapozithibitisha. Yaani Mungu atajifunua na kujidhihirisha pale tu ambapo utachukua hatua ya kiimani na kuitendea kazi ile nguvu ambayo umeamini kwamba Mungu amekupa. Otherwise nothing can happen. Kuna chochote atakachotokea. Sasa wakati naendelea kuangalia kwa nini sasa, kagundua kwamba bado tunamhitaji Mungu atusaidie kwa swala la uamsho. Uamsho kwa wale waliokuwepo Jumatano, kama sio Ijumaa, Jumatano, tumejaribu kuangalia uamsho ni nini. Tukaona yani kuna hali ya kujisahau, kuna hali ya kusinzia, kuna hali ya kuacha majukumu, huku ukijua kabisa kwamba ni jukumu langu mimi kama Mkristo niliokoka nifanye 1 2 3, lakini unayaacha. Hii inatokana na nini? Kuna mambo mengi ambayo yanaweza akamfanya mtu akafikia hatua ya kuto kufanya majukumu yake. Sasa tukagundua kwamba tunamhitaji Mungu atuachilie uamsho kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu aachilie nini? Uamsho.
Na uamsho ili uweze kutokea, lazima ujue, urudishe mkanda nyuma, ufanye utafiti kwamba wakati ulipookoka au kipindi fulani ulikuwaje na sasa ukoje. Ile nguvu au ile imani ya utendaji ambayo ulikuwa nayo just after born again, baada ya kuzaliwa tu mara ya pili, ile nguvu bado unayo. Sasa swali linakuja, kama hauna, ni kitu gani kilichokusababisha hiyo nguvu ikaondoka? Sasa ukishafanya hizo tafiti na kuzijua, maana unatakiwa urudi mpaka pale ambako uliacha kufanya majukumu ambayo Mungu alikupa, fanya huduma ambayo Mungu alikupa, kutenda mapenzi ya Mungu kama Mungu alivyokuwezesha hapo mwanzo. Lazima urudi. Sasa huko ndiko tunakosema uamsho. Maana yake Mungu atusaidie kwanza, atupe ufahamu wa kutafakari na kujua kwamba ni wapi ambapo tulijisahau, ni wapi ambapo tuliacha majukumu yetu. Turudi pale, turudi pale. Otherwise, kama hatutakuwa na huo uamsho, kama hatutajua ya kwamba kuna mahali ambapo tulimsahau Mungu, tulimwacha Mungu, hawezi hata akaachilia hizo nguvu tunazozitaka. Hata tukimtafuta hatuwezi kumpata. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu Mungu anatamani kuona tunatii kile anachotuamuru kukifanya. Anatamani kuona tunatii, lakini anatamani kuona hatusiti katika imani. Maadamu tu unajua kwamba hiki jambo hili nalolifanya nalifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, isije ikafika wakati ukasarenda, isije ikafika wakati ukaacha. Hapo Mungu anajisikia kuhuzunika sana, kwa sababu umesita katika imani. Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani, mwenye moyo wa kusitasita sina furaha naye. Maanake furaha ya Mungu inaondolewa na watu ambao wanasita katika imani. Amen. Amen. Kwa hiyo hata kama tungejazwa nguvu za jinsi gani, lakini kama hatutaki kurudi kutembea katika njia sahihi, kutembea katika utakatifu, kutembea katika maagizo ya Mungu, bado Mungu hawezi akaruhusu nguvu zake zikatenda kazi pamoja na sisi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unanielewa? Lakini unajua, ili uweze kujua kwamba ni wapi nilikoacha, wapi nilikoacha kufanya mapenzi ya Mungu mpaka utukufu wa Mungu ukanitoka, na leo namtaka Mungu anipe uamsho, yani anipe tena nguvu mpya. Lazima ujue ni wapi ulikoangukia. Usipojua utaomba tu kama waombavyo, na hata Mungu mwenyewe aweze kusikia, ataona tu kwamba ni kelele. Lakini kama unajua kabisa hapa mimi simpendezi Mungu kulingana na neno lake linavyoniagiza, alafu ukatamani kubadilika, hapo ndipo utamuona Mungu mzima mzima. Baraka zake zitaachiliwa kwako, na chochote utakachokitaka kwake utakipata, lakini kinyume cha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu asiyekuwa na ile hamu na kiu ya kuingia katika kutenda kila ambacho amekijifunza, kila ambacho ameagizwa, kila ambacho anajua kabisa kwamba ni faida kwake, kama asipochukua hatua akaingia kwenye kutenda, hakuna muujiza ambao Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupa sisi nguvu. Mungu anatuelekeza tufanye 1 2 3.
Sasa tusipofanya, hakuna muujiza mwingine ambao unaweza ukatokea ukakufanya wewe ukapata kile unachokitaka. Labda nichukulie tu mfano rahisi sana, mfano rahisi sana. Mfano rahisi tu. Nafikiri katibu wangu hapo ana gari. Ameamua kumzawadia mtu hilo gari. Kamwambia, ndugu yangu, my friend, nakupa zawadi hii, chukua funguo, gari ile kuanzia leo ni la kwako. Au anamchukua, anafika pale, anamwambia hili hapa ni gari, nakupa zawadi. Alafu akachomeka na funguo kabisa kule, akamwambia hiyo ni mali yako. Alafu jamaa akaingia kwenye lile gari, akakaa kwenye siti, akashika steering vizuri tu kama dereva kawaida. Anacheza tu na miguu, kukanyaga clutch mara kukanyaga accelerator hivyo, lakini hajachukua hatua, yani ya kuzungusha tu kidogo, yani wala sio kazi, yani sio kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yani robo ya mzunguko, robo tu. Kama una measure kwa degrees, labda 30 degree, yani ule ufunguo ufanye tu hivi 30 degree ili gari liweze kufanyaje? Liweze kuwaka. Na ikishawaka, maana yake hapo sasa ufanye vingine vinavyotakiwa kufanyika ili gari uondoke nalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaniambia hivi, mimi nilishawapa funguo na gari, kama ni gari wanayo magari wanayo, lakini wamechomeka tu funguo alafu wamekaa kimya. Yaani kile kitendo tu cha kuzungusha ule ufunguo kidogo ili gari liwake uanze kuondoka, haujafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndivyo ilivyo wanangu, tunapoacha kuona Mungu anafanya ishara na muujiza, tunapoacha kumuona Mungu anajifunua katika maisha yetu, tunapomuomba Mungu alafu Mungu, yani tukaona kwamba yamkini Mungu hajatujibu, yani swala liko hapo kwamba hujafanya maamuzi ya kuchukua hatua ya kutenda. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchukue hatua ya imani. Umeshaomba, okay, kwa sababu hizo nguvu hazionekani kama hii tablet kwamba naiona hii nguvu Mungu ameniletea hapo. No. Kwa sababu unaamini kwamba Mungu ukimwomba anasikia na anajibu, basi ni jukumu lako kuamini ya kwamba nguvu hiyo tayari nayo. Sasa ili ujue kwamba unayo, lazima uifanyie experiment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanangu, tunakwenda kumwomba Mungu. Unajua kuna vitu vingine vinaleta hukumu automatically kwenye mioyo ya Wakristo. Yaani unaona kabisa kwamba mimi hata kama nitachukua hatua ya kufanya jambo fulani kwa imani, Mungu hatafanya. Yaani unajihukumu mwenyewe kulingana na mambo madogo madogo ambayo umeacha kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta ni CGM, WWI, ni WHI. Yaani anatokea mtu ni mgonjwa, anahitaji tu kemea pepo, Mungu afanye muujiza, lakini anaanza kujiangalia, anaanza kujitafakari, anaona kabisa mimi nikikemea ile pepo kweli litatoka. Wakati mimi jana tu sikwenda ibadani, jana tu niliitwa na mchungaji sikwenda, jana tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi vitu vinatakiwa viondolee, na ndio maana tunataka tuombe kwa ajili wa uamsho. Yaani turudi kwenye mstari, tukae kwenye neno. Biblia inatuagiza kwamba mkikubali na kutii, Mtakula mema nchi. Yaani haya maagizo ya Mungu tunayopewa kupitia neno lake, tukiyakubali na kuyatii na kuyaamini, tutakula haya mema ya nchi. Yaani kila unachokitaka utakipata. Lakini ukishakataa tu, ukishatukwa na moyo mgumu, manake unajiwekea mwenyewe ukuta. Amen. Hebu tuangalie andiko moja hapa katika Yohana 13:34 na 35. Hebu somea hapo.
Kitabu cha Yohana mstari wa 33 na 34. Sura ya 13 mstari wa 33 na 34. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi, amri mpya nawapa, mpendane.
Amri mpya nawapa, mpendane.
Nawapa kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni vivyo hivyo.
Tuendelee 35.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Yes, yep. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu anatuagiza. Anasema amri mpya nawapa. Amri mpya nawapa, pendaneni. Yaani Mungu ameifanyia amendment katiba yake, ameifanyia marekebisho katiba yake. Akaingiza kipengele hiki kinachodai kwamba ni amri mpya, ni kipengele kingine katika katiba yake kuu ambayo ni Biblia ya Agano la Kale na Jipya, kwamba tupendane. Alikuja kugundua kwamba iki kipengele cha masuala ya kupendana kilikuwa na madhaifu, akafanyia amendment ile katiba yake, kwa maana neno lake. Na maana Biblia inasema Agano la Kale, pamoja na kwamba tunaliita ni kukuu, lakini Yesu alisema hataondoa wala kupunguza hata yodi moja, bali anaikamilisha. Kukamilisha hakuna tofauti, yani kukamilisha hakuna tofauti na kufanya kama nchi inapofanya marekebisho ya katiba. Wanapoona kwamba katiba hii sasa kuna maeneo fulani hayaendani na matakwa na hali halisi ya watu ili kuleta amani au kuleta mafanikio katika maisha yao, wanakaa chini waanza kutafakari, kipengele hiki aidha kimebana au kipengele hiki kinasababisha matatizo yatokee. Ikopo sheria katika Agano la Kale anasema jino kwa jino na nini? Jino kwa jino, jicho kwa jicho, nini? Yaani manake mtu akikupiga kofi na wewe rudisha kofi. Mtu akimuua mtu na yeye auawe. Lakini Yesu alipokuwa akiendelea kuangalia sheria akakuta zina mapungufu. Akaona kwamba hapana, mpaka watu wanafikia hatua ya kuuana, Shida nini? Mpaka watu wanafikia hatua ya kupigana makofi, shida nini? Mpaka watu wanafikia hatua ya kupigana mangumi, shida nini? Mpaka watu wanafikia hatua ya kuachana, shida nini? Mpaka watu wanafikia hatua ya kuwachukia wengine, shida nini? Akagundua watu hawapendani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaona njia pekee ni kuhakikisha naweka amri mpya, kipengele kingine katika katiba, sijui tuite ni kifungu, sijui tuite ni ibara katika hiyo katiba ya Mungu ambayo ni Biblia, kwamba amri hii ni mpya, kila mtu na ampende jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hayo matatizo mengine yote yataondoka katikati yetu. Wanangu, mimi nimefuatilia sana. Yaani karibia dunia nzima. Ukijaribu kuangalia migogoro inayoendelea katika dunia, vita vinavyoendelea katika dunia, majanga makubwa ya mafuriko, vimbunga hivyo katika dunia, sababu kuu watu wametoka nje ya katiba ya Mungu. Watu wametoka nje ya maagizo ya Mungu. Na hasa hiki kipengele, Mungu sijui yeye anaita ibara ngapi, lakini sisi tunaita ni Yohana 13 mstari ule wa 34, kwamba amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
34.
Yaani nikwambie hivi, kama Yesu asingetupenda sisi, kama Mungu asingetupenda sisi, asingeweza kuacha utukufu wake kule mbinguni akashuka kwa lengo la kuja kutusaidia sisi wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Akaja aka experience shida kama wanadamu wengine, akapata shida kama wanadamu wengine, lakini lengo ni kwamba atutoe sisi kwenye hizo shida. Akasema, kwa kupigwa kwangu mimi ninyi mpone, kwa umaskini wangu mimi ninyi muwe matajiri. Alafu niachilie nguvu zangu mimi kwenu ili muweze kupambana na mazingira yoyote yaliyoko magumu chini ya jua. Ni upendo uliosimama. Na huu upendo ulisimama, ukisoma Yohana 3:16 utaona kwamba kweli hata Biblia inathibitisha kwamba ni upendo wa pekee. Jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alianza kupenda ulimwengu na watu waliopo, na kuona jinsi ambavyo dunia inachakazwa na wanadamu. Akasema jinsi nimeupenda Mungu alivyoupenda ulimwengu, akamtuma mwanae wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima. Atakayeamini ya kumpenda, atakayeamini vile ambavyo Mungu amesema tupendane, atakayeamini huyo mtu hatapotea, bali atakuwa salama katika maisha yanayoishi, atakuwa salama, atakuwa na uzima wa milele. Yaani hilo tu, kumpenda jirani yako, kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yote yanayoendelea duniani, majanga makubwa, hakuna upendo kati ya nchi na nchi, hakuna upendo kati ya mtu na mtu, hakuna upendo kati ya kiongozi na watu anaowaongoza. Kwa lugha nyingine, ubinafsi umetawala kukithiri. Ubinafsi. Ubinafsi. Nchi moja inatamani kuchukua rasilimali za nchi nyingine ziwe za kwake. Kiongozi mmoja anatamani awe kiongozi wa juu kuliko mwingine. Huo ni ubinafsi ambao unatesa, na kwa sababu watu wametoka nje ya katiba ya Mungu, watu wametoka nje ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani uamsho Haumgusi tu Mkristo aliyeokoka, bali uamsho unagusa kila pembe, kila kona. Haijalishi ni taifa, haijalishi ni taasisi fulani kama hivi taasisi ya Mji wa Makimbilio au EAGT kwa ujumla wake, haijalishi kwamba ni yani nchi za Kiafrika, labda Afrika Mashariki, Ulaya huko, yani kila nchi na nchi kama watapendana, hayo yanayotokea leo yasingelitokea. Na kwa nini hawapendani? Shida ubinafsi. Kwa nini Watanzania wawe na kila aina ya madini mpaka na mengine hayapo dunia nzima? Hawa tutawaendea, hawa tutawabana, hawa tutawapiga mpaka tuchukue hivi vitu vyao. Ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanagongana hata ndani ya kanisa, mtu na mtu. Ukijaribu kufuatilia source ni ubinafsi. Hampendi mwingine. Kilichomfanya akamchukia, alitamani kama ni kitu kizuri, alitamani awe nacho yeye. Naongea na mtu. Mimi nimefanya tafiti sana, watu ambao 90% wanaonichukia sio kwa sababu nyingine, walitamani nilicho nacho wawe nacho wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi naamka saa 11 naenda kuhangaika, naenda kuchapa kazi, yeye anaamka saa 2 anataka awe na vile nilivyo navyo mimi, hata kwa gharama yote, hata kwa kuninyonga, hata kwa kuniibia. Hiyo ndio shida inayotesa ulimwengu. Na Yesu akaona hii kitu hii kama itasimama duniani, tupendane, hayo majanga yote unayoyaona yasingetokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya ubinafsi watu wamejitengeneza, yani nchi kwa nchi, kila nchi ina katiba yake, si ndio jamani? Na kusudi la katiba ni kwamba hivi wanatengeneza sheria, kanuni na utaratibu wa jinsi ya kutawala, jinsi ya kufanya kazi yao, wanakuwa na mipango, mikakati yao, yani waongozwe kufanya hivyo, na kitu ambacho yani ni makubaliano. Lakini kinachokuja kuleta shida katika nchi, shida katika kikundi chochote kile, ni pale anapotokea mtu akavunja ile katiba waliojiwekea. Na utakapovunja katiba au utakapovunja makubaliano, lazima litokee tatizo. Lazima itokee tatizo. Ndio maana mimi mara nyingi huwa nawaambiaga, yani nimekuwa nikiwasikiliza wanasiasa, yani watapiga kelele, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Mimi huwaga najiuliza, kama wanataka katiba mpya warudi hapa. Hii ndio katiba, yani hii katiba, yani Biblia ni katiba mama iliyoandaliwa na Mungu mwenyewe, haina mapungufu. Yani mpaka hapo tulipofikia Agano la Kale na Agano Jipya haina mapungufu. Na kama kuna mtu atasimama kwenye hilo, awe kiongozi, awe nani, haya tunayaona leo tusingeona. Nikwambie kitu, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alifanikiwa sana kuiongoza nchi hii, na watu wakakaa katika hali ya amani, si kwa akili ambazo watu na wazungu walikuwa wakimsifia. Alikuwa akisoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa akichukua vipengele kwenye Biblia, hivyo ndivyo anavyovisimamia, na vilimpa kuleta utulivu katika nchi.
Yesu asifiwe. Akawa anajaribu kuiweka Biblia katika matendo. Walipoinuka watu wa binafsi wakakataa. Yaani ile Azimio la Arusha. Nakumbuka Azimio la Arusha lilikuwa na malengo gani? Kwamba watu waishi kwa umoja, wafanye vitu kwa umoja, yaani washirikiane kufanya maendeleo kwa pamoja, si ndio ilivyokuwa? Alikoti kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichomkwamisha ni ubinafsi. Mtu akaona mimi nina mashamba eka 10, unakuja kuniunganisha na mtu mwenye shamba eka 1, alafu tushirikiane pamoja kuyalima haya mashamba, chochote tunachokipata ni cha kwetu. Ubinafsi ukatafuna watu, yale maono makubwa ya kibiblia yakashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo alijitahidi kuhakikisha hivi hakuna matabaka ya wenye navyo na wasiokuwa navyo. Alijitahidi sana. Lakini kila atakayeingia madarakani watatamani, yani ubinafsi utawavuta kurudi kule kule. Mimi nasemaga wata watengeneze katiba au katiba ishuke kutoka mbinguni, bado haiwezi ikabadilisha chochote katika nchi kama watu wenyewe hawatabadilika kutoka ndani. Ndio maana nasema uamsho hauhitajiki tu kanisani, uamsho unahitajika hata katika taifa. Wakubali kwamba tutatii. Yaani anaposema tutatii na kuiheshimu katiba, iwe ni hivyo. Kinyume cha hapo, mtu ameacha kutii hiyo katiba, amefanyaje? Ufanya kama China. Utaona nchi inabadilika within, maendeleo yamekuwa makubwa, kwa sababu shida inakuja, mtu anavunja katiba na bado hachukulii hatua stahiki. Watu wameuawa hapo Kenya. Ukifuatilia unakuta ubinafsi tu. Mtu anataka kujikusanyia mali, mtu anataka awe yeye. Alafu wanajiuliza, kwa nini kabila hili awe ndo rais? Kwa nini rais asitoke kwenye kabila? Yaani wewe badala ya kuangalia uwezo wa mtu wa kuongoza, unaangalia kabila. Hata kama umemsimamisha kimeo, ili mlaji amekuwa kabila lako. Huo si ubinafsi huo? Na huo ndio unaotesa dunia leo. Bwana Yesu asifiwe. Paka makanisani hilo imeingia. Watu wanafanya makampeni ili wawe kiongozi, wawe mabishopu, wako tayari kwa lolote, lakini shida ubinafsi. Na tumetoka kwenye kifungu cha Mungu cha Yohana, hii Yohana ngapi? 13:34. Amri mpya, yani amendment ya katiba ya Mungu inasema tupendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nimekuwa nikiumia ninavyoona, yani nilivyokuwa naona huko watu wanavyoteseka. Unapata tu jibu kwamba hapo hivi, sio kwamba Palestina, sio huko Ghana, sio wapi, kwamba yani watu ni maskini kihivyo. Kuna matajiri waliopitiliza. Lakini watu, mtu anakupigia radio call, ukimwangalia ni mtoto mzuri, lakini huko anaongea inzi wanakuja tip, anagonga hivyo toka mti inzi. Manake amekaa katika mazingira machafu, hata hela ya kununua sabuni hana. Lakini wako watu wanamiliki mabilioni, hata hesabu ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ubinafsi unatutesa. Ubinafsi ndio utakaosababisha dunia iangamie mapema sana sana.
Binafsi, dunia itaangamia mapema sana. Kuna watu hapa hawalali usingizi, wanajiuliza tamtoaje Mama Samia ili nikae hapo mimi. Hawalali usingizi. Na Mama Samia anasema hamna mtu wa kunitoa hapa. Shida. Shida. Yaani shida. Kanisa tunahitaji sisi kwanza. Tuwe na uamsho sisi kwanza. Kama tunataka kuiombea nchi iwe na amani, sisi tuwe wa kwanza kurudi kwenye mstari. Tupendane sisi kwa sisi. Tuondoe roho ya chuki katikati yetu. Umuone mwenzako kama ni wewe. Haijalishi kwamba ana viwango gani ya kielimu, ana kiwango gani ya kimafanikio, lakini umjue kwamba huyo ni mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tukifaulu hapo ndipo tukaliombee taifa. Hivi mimi najiuliza swali. Tuna umoja wa viongozi wa kidini. Tuna umoja wa viongozi wa kidini. Na huwa tunakutana mahali kuzungumzia amani ya nchi, zungumzia tuiombee taifa na kujadili mambo mazuri mazuri mazuri. Lakini wakati huo wakiwa kwenye kikao, kuna mwingine hatamani hata kuiona sura ya mtu kwenye hicho kikao. Alafu unakwenda, mnaondoka wote, mnaenda kufanya maombi. Katiba kuu inasemaje? Katiba kuu inasema hivi, kila msimamapo na kusali msamee ndugu yako, usiwe na sababu na dawa yoyote na ndugu yako. Mwili wa Kristo wenyewe tumeshaugawa vipande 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 vipande. Alafu tunasema tuiombee taifa letu. Ngoja nikwambie, panya watazidi kuja, mafuriko yataendelea kama yote, kama hatutarudi kwenye mstari wa kikatiba, kwa maana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa kwanza. Maanake kanisa ndio tuliobeba katiba kuu ya dunia. Kanisa ndio tuliobeba katiba kuu ya dunia kwa maana ya Biblia. Wako wapi watoto ambao wanaweza kutuambia hebu waje watoto wawili wanaweza kututajia vitabu kuanzia mwanzo, yani vitabu vyote 66. Hebu faster nikuona hapa. Msikilize ibara za katiba za Mungu. Alafu baada ya kusikiliza hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hizo katiba. Hiyo katiba ya Mungu yenye ibara 66. Sasa naomba unitajie wewe ile kabla ya amendment ya Yesu, ile vitabu vya Agano vya Kale viko vingapi? Agano la Kale viko vingapi? 30.
39.
Hebu mpe, unaona wewe, hebu mpe kwanza anze. Agano la Kale kuna vitabu vingapi?
39.
Haya, naomba tutajie.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza na wa pili, Wafalme wa kwanza na wa pili, Nyakati wa kwanza na wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Mpe huyo mic. Hebu nikuulize swali, subiri hapo mjukuu wangu. Nikuulize swali. Hivi kama viongozi wa nchi wenye dhamana katika nchi yoyote ile, sio Tanzania tu, wanaweza wakawa wamekariri vifungu vya katiba au ibara za katiba na vifungu vyake na wanaiheshimu hiyo katiba, hivi unafikiri majanga mengine yasingeepukika? Yasingeepukika? Lakini watu wanaingia, yani kuna watu wako kwenye nafasi za uongozi, ukimwambia akutajia hata vipengele muhimu kwenye katiba ya nchi yake, hajui. Hajui. Ndio maana wengi wanasema tunataka katiba mpya. Hiyo yenyewe ya zamani ulishaisoma A to Z na ukasimama katika hiyo ukaona haijakusaidia. Hiyo yenyewe iliyoko tu ni ya zamani, lakini mambo mnayofanya mmepiga teke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona hii katiba sawa, ngoja tufanye marekebisho ya vitu vingine vingine na nani, tufanye amendment hivyo. Na Yesu akaja duniani akafanya amendment ya katiba yake ya kuiongoza dunia, akaweka tena vitabu vingine. Kuna vitabu vingapi Agano Jipya? Umesema tumia maiki. Vingapi?
27.
Tutajie.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wagalatia, Waefeso, Wakorinto wa kwanza na wa pili, Waibrania. Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorinto wa kwanza na wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza na wa pili, Timotheo wa kwanza na wa pili, Tito, Filemoni, Waibrania, Yakobo, Petro wa kwanza na wa pili, Yohana wa kwanza na wa pili na wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Haya, nenda kakae. Wewe unaogopa kimulimuli hapo mpaka mahesabu yanahama. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, mimi kitu ambacho nataka tujifunze hapo ni kwamba hata hii Biblia tulionayo, ambayo hii Biblia ni yetu sisi wa Kristo. Unaelewa? Ni yetu. Na kama Biblia hii ni yetu, alafu tuna maagizo mengi tuliopewa na Mungu kwa kusudi la kutusaidia sisi. Ngoja nikwambie, Mungu hajaweka hizo taratibu wala sheria kwamba zitamsaidia yeye. Yeye ameweka hizo taratibu na sheria na kanuni za kutufanya sisi tuweze kufikia ya malengo ya kwake, lakini pia wewe mwenyewe upate faida. Amen. Natamani kwamba viongozi wote wawe wanajua katiba ya nchi yao kama watoto walivyosoma nini hivi vitabu. Na kusoma tu ibara haisaidii, lazima uingie tena ndani, kwa maana kwamba uone vifungu vilivyochambuliwa. Maanake kila ibara ina vifungu vyake. Hivyo kama hivi Biblia unakuta kwamba kuna kitabu hicho, kuna sura nyingi na mistari mingi, maanake upitie moja hadi kingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi tu nimetamani nikwambie hivi. Vipi kwa habari ya hicho kipengele ambacho Yesu amefanya amendment kwenye katiba yake, akatuambia hivi, sasa nakupeni amri mpya, tupendane. Unapoiangalia dunia kwa mapana yake, unapoiangalia nchi kwa mapana yake, unapoiangalia kanisa kwa mapana yake, upendo wa kweli unaonekana kwa asilimia ngapi? Ni asilimia ndogo sana, si ndio? Asilimia ndogo. Sasa tufanyeje? Manake inabidi tumuombe Mungu uamsho, ufahamu wa kujua na kutambua kwamba hapa tunapotembelea sio penyewe. Turudi tukakae sehemu sahihi, tutembee katika mstari sahihi, tutembee katika agizo la Mungu.
Ndivyo tutakavyoweza kufanikiwa, ndivyo tutakapoweza kufika pale tulipokusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nguvu za Mungu zitajirika na kuonekana kwetu pale tu ambapo tumepata uamsho, na uamsho humtia mtu ujasiri. Uamsho umwaminisha mtu ajitambue kwamba kweli mimi ni mwana wa Mungu sawa sawa na neno lake, alafu anaingia kwenye utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutafaidi zile nguvu za Mungu tulizokuwa tukimuomba. Yaani unajua mimi nilivyokuwa na siku moja kaa nasoma habari za Elisha na mfanyakazi wake Gehazi, pale ambapo Naamani alikuja kuomba uponyaji kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu akamwagiza aende akajichovye mto Yordani mara 7, na alipofanya hivyo ukoma wake ukatakasika. Biblia inasema Naamani akataka kupeleka mazawadi kwa Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Elisha alisimama kwenye agizo la Mungu, alisimama kwenye katiba ya Mungu ambayo inasema hivi, mmepewa bure, toeni. Akaambia nenda. Sasa sikiliza roho ya ubinafsi inavyotesa. Sikiliza roho ya ubinafsi ilivyo na madhara makubwa. Gehazi akaona yani mahela yote yale alitaka apewe sijui na mazawadi, ameyakataa yote. Alipoondoka yule Naaman akufika mbali, Gehazi akamtoroka bwana wake, akamfuata mpaka akamkuta, akamwambia yule nani, Naaman akamuuliza, umefuata nini? Kuna jambo gani unaweza kusaidia? Akamwambia, mtumwa wako sisi, yani bwana wangu amenituma unipe kiasi fulani cha fedha, unipe kiasi fulani cha nguo, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Akapewa vile vitu. Gehazi akaondoka akaenda akavificha. Biblia inasemaje? Biblia inasema aliporudi tu mbele ya macho ya Elisha, Elisha akamuuliza, ulikuwa wapi? Biblia inasema Elisha akamuuliza, ulienda wapi? Gehazi akasema hivi, bwana wangu mimi sijaenda popote. Yaani anajua kabisa yule mtumishi wa Mungu ni mtumishi mwenye mafuta makubwa, lakini kamdanganya kwamba hajaenda popote. Kilichomtoa pale akafuatilia zile zawadi na fedha ni kitu gani? Ubinafsi, tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi pointi yangu iko hapo kwamba nani, Elisha akamwambia hivi, akamwambia Gehazi hivi kwamba kwa sababu, yani akamwambia unafikiri roho yangu haikuambatana na wewe mpaka ulipoenda kule ukachukua vile vitu? Unafikiri roho yangu haikufuatana na wewe? Kwa sababu hiyo akamlani, akamwambia maukoma haya hayataisha kwenye nyumba yako milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi swali lilikuja, nikamuuliza Mungu, hivi roho yake iliendaje na Gehazi mpaka anakutana na yule jamaa anampa zile zawadi, yeye anamuona, iliendaje? Yaani mwanangu, ngoja nikwambie, yaani Mungu huyu ukiwa unatamani kitu kizuri na si kwa sababu yako mwenyewe, Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani unakuwa umelala usingizi, unajikuta upo mahali au nyumbani kwa mtu, kwa huyo mtu mnaongea naye, alafu kilichokupeleka ni kwamba hivi kulikuwa kuna tatizo, umefika pale ukalikuta tatizo, alafu unaweza kuwa umelitatua hilo tatizo katika ulimwengu wa roho, unaweza kuwa umelitatua hilo tatizo au umeona tu alafu ukaondoka kwenye ulimwengu wa roho, alafu ukafikiri ilikuwa ni nini? Ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikakuta nimesimama, yani nimejikuta tu niko sebuleni kwenye nyumba ya wanangu fulani hivi, yani nimejikuta niko kwenye usingizi. Alafu mwenzake, yani wakatoka chumbani, mwenzake analia. Yani kasikia kipigo chumbani, kipigo. Alafu akaja akafungua mlango, ama hadi sebuleni ananikuta mimi niko pale. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kulalamika, fanya hivi, amenipiga, ananionea, hivyo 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 hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na mwenzake na akatoka. Alipotoka, alichokifanya, alianguka miguuni kwangu, akaishika miguu yangu, akaanza kuomba rehema. Baba nisamee, unajua huyu mama yani ana hasira, sijui nini, ukimwambia kitu hakuelewi, hivyo hivyo hivyo. Nikatoka usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Pakuja kukutana na yule, nikasema usije ukakuta yale yaliyokuwa yakifanyika na Elisha ndo haya, labda ndo roho inaendaga hivyo, wewe uko nyumbani kwako. Alafu nikamuuliza habari za kwako? Salama. Habari za nyumbani kwako? Nzuri. Nini kilitokea nyumbani kwako jana usiku? Kaniangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Mungu, nataka niwaambie hivi, katiba ya Mungu, chochote kilichoandikwa ndivyo kilivyo na ndivyo kilivyo kwa yoyote atakayekuwa ameliamini.
Amen.
Jamaa akabidi aseme ukweli. Yaani nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, kumbe ndo Elisha alivyomfuatilia Gehazi ni katika ulimwengu wa roho wa kiasi hicho. Sasa kuanzia siku hiyo Mungu atusaidie tu. Unajua Mungu anampaga mtu huduma ambaye ana kifua. Huwezi kupewa huduma kama hiyo kama una kifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuwa nikiona siku moja, wala sio siku nyingi, nikampigia mwanangu simu, yuko mbali, nikamuuliza, bwana, mimi nimeona tulikuwa na safari mimi na wewe, alafu umenitoroka. Nikasimama nikaanza kuuliza umeenda wapi? Baada ya muda fulani ukarudi. Alafu umerudi, nikaona viatu ulivyokuwa umevaa vya zamani haunavyo, umevaa viatu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, sasa kwani baba wewe umeona hiyo ndoto ina maana gani? Amekuwa mkali fulani hivi. Nikamwambia mimi sijui, ndio maana nakuuliza wewe. Akaona hapo ameshanaswa, ikabidi ajiweke wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe wanangu wa mji wa makimbilio tuna safari wote, yani tunatembea hivi wote, na mimi tunatembea hivi. Yaani ukichepuka tu mimi naona kwamba huyu katoka kaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anaweza akakufunulia kabisa kwamba alienda wapi. Sasa yule nikamlipomuuliza akasema, yani ni kweli baba, kweli kuna mahali mtu alinichukua, alitaka afanye aliyotaka kuyafanya yeye, lakini baadaye nikafikiria nikaona huu ujinga huu, kwa nini nimkosee Mungu wangu? Lakini nikaweza kufanyaje? Kumkimbia, nikarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema tayari Mungu alishanipa macho ya rohoni kama Elisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi siku ukiona nimekuuliza mwanangu, nimeona hivi na hivi na hivi, mimi lazima nikuulize kwa hekima. Siwezi kukwambia tu moja kwa moja. Nakwambia hivi, ukikataa mimi nanyamaza, lakini kama ndivyo ilivyo, ni afadhali ukakubali upate rehema za nani? Mungu anawapa watumishi wake macho ya rohoni. Na kama unataka kuyapata hayo kama mtumishi wa Mungu, lazima ukubali kurudi kwenye mstari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanangu, tuombe Mungu atujalie neema ya uamsho. Na utakapo muomba Mungu akupe uamsho, usikae chini. Kama ni funguo umekabidhiwa, zungusha hiyo funguo. Maana yake washa gari, ingia kwenye stelingi, anza kuondoka. Tuko pamoja? Anza kuondoka. Manake kama ulikuwa umeacha majukumu fulani katika nyumba ya Mungu, anza kuyafanya kwa bidii. Kama ulikuwa ulishaingiwa na karoho fulani ka uvivu uvivu, ikatae hiyo roho, ingia kwenye matukio. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unatoa alafu baadaye yani ukaona kama vile sijui, yani haraka rudi kwenye mstari. Hasara unayoipata ni kubwa mno, yani ni kubwa sana, wewe huwezi kujua. Lakini kama Mungu angekufunulia kwamba hasara hii imekuja kutokana na hivi, hasara hii imekuja kutokana na hivi, usingelithubutu kuacha kurudi kwenye mstari. Hebu tusome ile andiko, Waibrania 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Ile utakuwa andiko letu la mwisho, twende tukamalize.
Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, yani kila neno lililoandikwa kwenye hiki kitabu, kwenye Biblia hii ni imara, linafaa kwa mafundisho, lina nafasi yake katika maisha yako.
Amen.
Sasa anasema kama lilikuwa imara na
Kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki.
kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Kila aliyefanya kosa, kila aliyelikataa hilo neno, kila aliyelipindisha hilo neno alipata ujira wa haki.
Wa haki.
Je, mimi na wewe itakuwaje?
Tusipoutaka uamsho alafu tukarudi kwenye mstari, tutapata tu ujira wa haki. Si unanielewa vizuri mwanangu? Ujira wa haki lazima utaupata. Kama uliambiwa usiangalie, usitazame nyuma, ukatazama nyuma, utakuwa tu nguzo ya chumvi. Kama uliambiwa kwamba ulinzi wako mkubwa katika vitu ulivyo navyo na ambavyo umeshaviweka wakfu kwa Bwana ni kumtolea Mungu sehemu ya 10 ya kile kipato kilichokufanya wewe ukanunua vitu, ukafanya kama matumizi yako ya kawaida, hivyo vitakavyokuwa vimesalia vitalindwa na Mungu. Na kama hauwezi kuona kuna umuhimu katika hilo, ujue tu wazi kwamba lazima watainuka madumadu na tambarare na nani na nani, watakula kilichosalia, kilicho, yani ulichobakiwa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na parare wako aina nyingi, tununu wako aina nyingi, yani magonjwa yatainuka. Utatumia pesa yako pasipo sababu yote ya msingi, safari za kwenda kuwaona, yani hivyo. Lakini ujira wa haki mwanangu, kataa, kubali, lazima utapata. Mtumishi wa Mungu Paulo akasema, tutapataje kupona sasa? Tutapataje kupona? Bwana Yesu.